Mkubwa mdogo.
Ni majira ya saa 5 asubuhi katika eneo la Kawangware. Mark Hayesi na wenzake wanajumuika hapa kwa mchezo huu unaowachangamsha. Hata hivyo, kile ambacho wenzake hawakijui ni kwamba uwezo wa Mark wa kuona sio kama wao.
Nikaa nimeamka, maybe ndo nafaa ninawe kwa uso, ndo hizo ni zitoke, hiyo vitu zimegwama. Tena huwa zinani affect ndani ya macho. Sasa yenye ile nakuja hapa kucheza, huwa inani affect mpaka nabidi nimelala chini.
Ni tatizo ambalo mamake anasema halikumwanza jana wala juzi.
Alizaliwa na akamaliza one week bila kuona. Macho ilikaa hivyo na sikuwa na mtu wa kunieleza vile huyu mtoto amefunga macho ako na shida. Alikaa hivyo one week, wiki ya pili ndio macho ikaanza kufunguka kwa umbali.
Kinachomtatiza ni keratoconus, ugonjwa unaoathiri konea katika jicho, na kulingana na Murtaza Somji ambaye ni daktari wa macho hapa jijini, ugonjwa huu japo haujulikani sana, upo na unaathiri watu wengi sana, haswa watoto wadogo.
It is the thinning of the corneal film. Hii epithelium inaanza kuwa thin. Okay? And why it becomes thin, we don't know.
Lakini ukosefu wa virutubisho na vitamini kadhaa mwilini vimeonekana kuchangia.
Huwa kwa ubao sioni vizuri, machozi inatoka mpaka hata si feel kaa niko darasa tena. Inabidi nimelala, kuandika inakuwa shida, inatoa machozi ovyo ovyo.
Hizo zikiwa baadhi tu ya dalili zinazoashiria kwamba mtu huweza kuwa amepata tatizo la keratoconus.
Imekuwa associated much, much more with allergic conditions. Utaona mtoto mchanga anaanza kusugua jicho yake polepole, because anasugua hiyo corneal film instead of being smooth inaanza kuwa ruptured, inakuwa problematic sasa.
Na iwapo hali hii haitokabiliwa mapema, mtu anaweza kuwa katika hatari ya kupata madhara zaidi, mfano hai ukiwa wa Noel Mudibo ambaye alikuwa amepoteza kabisa uwezo wake wa kuona.
So I put him on contact lenses immediately. Akaanza kuona. Ikafika time where ali lose hiyo contact lenses, and for a long time he was not wearing anything. Paka ikafika sasa contact lens kazi yake imekwisha kwa sababu ilikuwa imefura sana. So at that time tukasema sasa huyu bwana ni best tukafanye corneal graft. And thank God tukafanya hiyo corneal graft, lakini vision ilikuwa bado. So we had to again put a hard lens on his eye, and he is able to see now properly.
Ndiyo maana kila wakati tunashauriwa kujihadhari kabla ya hatari, na daktari hapa anasisitiza watoto wafanyiwe uchunguzi wa macho angalau mara moja kwa mwaka na watu wazima kila baada ya mwaka mmoja unusu.
Nimeona mara nyingi sana kwamba mtoto amepewa miwani ya last kabisa, anayo contact lenses, lakini mwenzangu hajaweza kujua kwamba hiyo ni problem ya keratoconus. The parents should also know kwamba mtu mmoja amemwambia hakuna vision. They should seek a second opinion kwamba why there is no vision, why my child cannot see.
Aidha, ni vyema kutopuuza wito wa kambi za matibabu ya bure ya macho haswa kwa wale wasioweza kutafuta huduma hiyo hospitalini.
Now that is the right way of detection. Kitu ya pili ambayo mimi nataka kusema is katika clinic yangu until the age of 14, any child akija hapa mimi si charge for checkup.
Wazazi nao wanashauriwa kuwa waangalifu sana kwa kuchunguza dalili za ugonjwa huo kwa watoto wao, kwani keratoconus inapozidi, suluhisho ni upasuaji tu, kuwekwa konea nyingine.
Kama the patient hajikingi vizuri anaweza kupata infections. Number two, for example, kama akijipiga, akijigonga pahali, hiyo stitch ikivunjika au ikikatika, hayo ni matatizo makubwa sana sana.
Nikiripotia Siha na Maumbile, mimi ni Mwanahamisi Hamadi.